SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Watendaji wa zoezi la kazi za uwekezaji anwani na makazi na postikadi katika mkoa wa Kusini Unguja wamesisitizwa kuwa makini kwenye utekelezaji wa kazi hizo ili kufanikisha vyema zoezi hilo na lengo lililokusudiwa na serikali liweze kufikiwa. Akizungumza wakati akifungua mafunzo ya siku mbili ya kuwajenga uwezo wa watendaji hao huko ofisi ya mkoa wa Tunguu, kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo, Katibu Tawala Bwana Salum Kasim Ali amesema endapo hatua ya zoezi hilo litafanikiwa ipasavyo, litaiwezesha serikali kutimiza vyema zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika mwaka huu. Aidha, amewataka wananchi kutoa mashirikiano kwa watendaji hao pale watakapofika katika maeneo ya makazi yao ili waweze kufanikisha zoezi hilo kwa ufanisi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ameelekeza kwamba zoezi la anwani za makazi pamoja na postikodi lifanyike mapema iwezekanavyo, na kwa kuchelewa limalizie mwezi wa Mei 2022 ili sensa ya watu na makazi iweze kutekelezeka kwa ufanisi mkubwa. Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, shughuli hii imeelekezwa kwenye mikoa husika. Kila mkoa unapewa majukumu ya kutekeleza hili jukumu. Mafunzo haya tunayotoa leo yatakuwa na faida kwenu na faida kwa wengine. Maana yake inategemea kwamba tukitoka hapa, tutakapokwenda kwenye nyumba zetu kule, kama nyumba ina watu wawili, ukimwambia tuko na zoezi hili linakuja, kama tuko 100, wakiambiwa watu 200, maana yake tayari ushaambiwa watu 400 na si ndio? Kwa hivyo msichukue semina hii kama yenu nyinyi. Semina hii iwe yetu sote pamoja na hao waliokuwa majumbani mwetu, kwa sababu tutakapokwenda tukitoa elimu ya dakika 10 tu, kuna hili zoezi la serikali la kwa ajili ya kufanya ABC, kuchukua anwani za makazi, nyumba yetu hii itakuwa namba na mitaa hii itakuwa majina na utaratibu kama vile mtakavyosomeshwa na elimu mtakayopatiwa na wataalamu waliokuwepo, basi nina imani kubwa mtakuwa mmetusaidia katika ile element ya kwanza au component ya mwanzo ambayo tumeijua, kutoa elimu kwa umma. Kwa hivyo nanyi binafsi mnatakiwa mkatoe elimu ambayo nyinyi elimu hii mtaipata hapa. Nikuombeni sana mjitahidi sana kwenye eneo hili, na hii kazi ni ya kitaifa. Ukiona unazorota, hatuna msalie mtume, tunakuweka pembeni. Yahe yahe kwenye kazi hii, tafadhali sana, tunakuweka pembeni, nakwambia wewe pumzika, sisi tutaendelea na safari, kwa sababu utakuwa unatuharibia. Kama tumo kwenye jahazi moja na tukuona jahazi letu tunalitoboa, tunakudumbukiza tu kwenye maji, basi sisi wengine tutaendelea. Niko tayari kumaliza na watu watano, lakini kuhakikisha kwamba kazi yangu inakwenda vizuri.
Wakiwasilisha mada ya dhana ya mfumo wa anwani na makazi, wawasilishaji kutoka Baraza la Mji kati ya Halmashauri ya Kusini, Ndugu Fadhil Muhammad Hamisi na Masudi Nasor Hafidh wamesema uamuzi huo wa serikali ya uwekezaji wa anwani na makazi ni hatua muhimu kwa wakati huu wa sasa, kwani unarahisisha upangaji wa mipango ya maendeleo na upatikanaji wa huduma kwa jamii kwa haraka.
Kile kitu pale kilipo inabidi tukipe anwani. Sasa hiyo tukifanya hivyo ndo tunaita anwani ya makazi. Mtu anaweza akaniuliza, sasa kiwanja mtu hakai, lakini kinaitwa kiwanja, manake kesho au kesho kutwa watu wakaenda kukaa. Sasa lazima tukipe hii anwani ili tukijue kile kiwanja kiko sehemu fulani. Tumeelewana hapo eh?
Mfano barabara hii ya Makunduchi Tunguu Kwerekwe hii. Kwa hiyo kuna njia ambazo zimechipuka labda kusini na mashariki zilizochipuka upande wa kulia na kushoto. Kwa hiyo kwa mitaa ambayo inakwenda mfano upande wa kulia, let's say njia ya Ipa. Kwa hiyo tutaanza kutoa nambari kwa pale mwanzo wa barabara inapoanzia Ambapo inakwendea kwenye IPA. Mtaa moja kwa moja ambayo inapita. Sasa ugawaji wake wa namba, ukiziacha hizi za barabara kuu, hizi ambazo ziko kwenye mtaa zimekaa, hii imekaa hii, imekaa hii, mwenzake mbele, nyumba nyingine nyuma, kwako mbele, kwa mwenzako nyuma. Hizi nyumba hizi ndo tunasema unazipa namba kama hali ambavyo itaruhusu ya kufuata utaratibu wa hali halisi ambavyo itakuwa inaonekana.
Zoezi hilo la uwekaji wa anwani na makazi na postikadi kwa mkoa wa Kusini Unguja linatarajiwa kuanza Jumatatu tarehe 14 mwezi huu na jumla ya shehia 63 zitafikiwa.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.